Alexander TV for professional update.
Yaani mimi nilikuwa na imani.
Mm.
Yaani kifanya hivi, na nakwambia imani yako imekuponya.
Mm.
Unaona, sio vile wakugusa mtu, sijui unajua unashika kwenye matiti, sijui kwenye mikono, sijui kwenye mapacha mwanamke, sijui hivi na hivi, hapana.
Mhm. Mm. Mm.
Wale anashika shika wale wote tu anataka tu akusiguse mke wa mtu tu bure tu.
Anashikashika tu faida faida fulani. Mm.
Lakini mimi nilikuwa nasimama hivi na kuambia, ha, nenda nyumbani. Na hapo hapo umepona.
Nenda nyumbani.
Neno langu la mwisho ni kuambia basi mimi ningeshukuru amwite Mama Seti tukae naye nafasi moja ili tuongee mawili matatu.
Ndio.
Yaani mimi niko tayari muda wote yule.
Mm.
Hata Mama Seti aje amejipamba venyewe anapenda hivi venyewe anafanyaka navyo kazi. Mimi niko tayari kukaa na yeye tu, tuongee, tufanye mazungumzo na yeye.
Mm. Mm. Ndio.
Kwanza nimeshukuru sana kuniambia neno kama hiyo.
Mm.
Hivi bado ningali mlimani hivi, ningali mlimani wakati nitashuka utasikia kama itatikisika mwanaume tena ameingia tena.
Itatikisika. Mhm.
Hivyo watu wengine wanaona iko kwenye pombe, sijui wengine wanaona iko basi fulani kwenye mpira, hawajui kwenye nipo hivi.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV? Naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Urasisi Umurara, lakini pia wenzetu wa Romani Katolika ndio wananiitaga Maria Sombe. Leo ni full story na baba yetu ni baba wa mashauri anaitwaga Baba Juma, jina maarufu anaitwa Abekia Mahenga. Leo ni full story. Kuna siku ambayo tulifanikiwa kupiga naye mastori na tuliweza kuacha vitu vingi mezani. Kuna faili nyingi ambazo hatukuweza kuzifungua na leo tutazifungua. Leo tutaburudika. Habari za asubuhi mzee.
Salama.
Na mnaendeleaje?
Tungali salama.
Ya familia zinasemaje?
Salama, familia iko sawa.
Asante sana. Ya mwanao Juma anasemaje kule Marekani?
Mtoto wangu yuko vizuri tu. Maisha yanaendelea vizuri tu pamoja na watoto wake.
Kweli.
Ndio.
Labda na chochote cha kumwambia Juma.
Nataka kumwambia Juma alanya huwa anajali baba yake sana. Yaani mzazi ni mzazi na mama ni mama.
Ndio.
Ndio cha kumwambia hivyo.
Kwa inamaanisha azingatie maokoto.
Azingatie maokoto.
Asante sana.
Ndio, hakuna shida.
Ila anashusha kidogo maokoto.
Anashusha sana.
Vizuri sana.
Vizuri tu.
Kwa labda ashashusha maokoto, ushamiliki boda nini, japo unakutana na boda nyingine.
Nimesha miliki boda kama tatu. Nimesha nunua uwanja kama 6 hivi. Kupitia ya kijana wangu.
Da, hongera sana.
Ndio.
Naona mzee kidogo una busara.
Na busara sana.
Asante sana.
Ndio.
Ya sawa mzee, labda tungeanzia hapa. Watu wengi wanasemaga kuwa mkicheza mechi na Baba Juma kwenye uwanja wake da haifu, yani hapo hamfui dafu, yani hapo hivyo ni magoli kibao. Kwa akili za binadamu moja kwa moja wanamaanisha kuwa kuna vitu ambavyo vimezikwa kwenye ule uwanja wako pale. Je, wewe kama wewe, watu kama nao unaweza kuambia kitu gani mzee wangu?
Watu kama wanawaambia hivyo yote ni vya uongo. Yaani wakati natengeneza uwanja wala nilifika pale nikaomba Mungu tu, mambo yote yakawa vizuri tu.
Ndio.
Yaani pale hakuna kitu cha kuzikwa pale, yaani pale ni maombi tu basi. Inatosha.
Ndio.
Na kama ujue maombi basi hauwezi ukaweza kitu. Ndio hivyo.
Kwa waache kuwa na mawazo kama na yale mawazo finyu.
Yaani mawazo finyo.
Asante sana.
Ndio.
Ya. Lakini pia watu wanatamani siku moja, labda tuwakutanishe Baba Juma na Mama Seti. Wewe kitu kama hicho inawezekana?
Mimi kwa ngambo yangu hakuna shida. Hata mwingine Mama Seti tutakaa naye pamoja na tutaongea, hata chakula mtaweka tutakula.
Ndio.
Yaani mimi sina tatizo na mtu yoyote yule. Akiwa mfumo sawa, akiwa mwizi sawa, akiwa nani basi mimi niko tayari kwa kila kitu.
Ndio. Ndio.
Kwa mimi ni mtu wa Mungu.
Ndio.
Ndio.
Kwa maana kuna kipindi ambacho tulifanikiwa kupiga na wewe mastori na kuweza kuzungumza kuwa wewe popote pale upo, kwa watu ambao wanakunywa pombe upo, kwa wafumu upo, kwa sababu wale wote watu wale Yesu kipindi ambacho alikuwa anaenda anawatembelea alifika kwa watu ambao wanavuta bangi nini, kwenda anawahubiria kwa, na wewe unaga tayari kukutana watu wote wale. Tunategemea na wewe siku moja labda unaweza kukutana Mama Seti kabisa.
Mimi hata leo hata kesho niko tayari kukutana na yeye, tukane naye kwenye maongezi tuongee.
Ndio.
Kila mmoja aulize mwenzake na mimi nikamuulize. Ndio hivyo.
Asante sana.
Ndio.
Ya mashabiki wa Alexander TV, tulipenda kuwajuza kuwa suni tutakutanisha Baba Juma na Mama Seti ili tuweze kufahamu vingi zaidi kwa ajili yao. Tutafahamu mambo mengi sana kwa ajili yao. Mimi ni Twaga MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Niko hapa kwa ajili yenu kuweza kuwaletea vitu vizuri vizuri kutokea hapa Alexander TV. Fanya kama una subscribe, ulike na kucomment uzidi kupata vitu ambavyo ndani yake mna chachu. Sawa mzee, Tulipenda tuzungumzie kitu kingine, kwa maana kuna kipindi ambacho tulifanikiwa kupiga na wewe mastori, na ni vile tuliacha faili mezani, hatukupakua baadhi za zimoja mambo fulani fulani. Kwa kuna kipindi fulani ambako uliweza kuongea kuwa kwenye mambo ya maombi kuna siri nyingi sana, na watu walicomment ya kuwa siri zipi hizo, kwa watu walitamani wajue mambo mengi kupitia maombi, ya kuwa kuna mambo mengi sana ambayo yanazunguka kwenye maombi, na ukasema eti kuna siku moja inaweza katokea ukaweka hata kidogo ya uwazi. Tulipenda tufahamu mzee, katika maombi kuna mambo mengi sana na kuna vitu vingi ambavyo vinajizungusha hapo, kama nini?
Sawa, nimeshukuru. Kwenye maombi, siri ya maombi ni kufunga, ndio cha kwanza. Muombaji sio mtu wa kula sana. Yaani usipendelee chakula. Kila wakati unakuja nyumbani wanakupa makuku, sijui vinini unatumia, hapana. Muombaji na mtu wa kukaa ndani tu, anakaa tu, anakaa na njaa na naomba tu basi ataona kipaji chake itakuja kuwa sana. Na ndio maana kipindi cha mbele mimi nilikuwa najaza watu zaidi ya watu 1000 kwa siku. Yaani mimi nilikuwa sile kwa siku nakula hata kadogo tu basi. Na andazi basi, natumia andazi wala ndizi moja tu basi.
Andazi basi anaenda.
Na nalala tu. Na nitaomba basi Mungu atanisikia.
Ndio.
Hapana muombaji anakula, sijui anakula makuku, sijui anachukua nyama za ng'ombe, sijui anamletea mikate, sijui vitu vingine. Hapana, huyo si muombaji, ni wakula tu ule.
Ndio.
Yaani pale uweze kufanikisha kazi ya Mungu. Na ndio maana unaona hata kambini kwa siku ya leo hakuna muombaji tena mwenyewe anasifiwa tena mkambe, hakuna.
Ya, na tungependa kwanza tuelewe kwa nini kuna utofauti wa Baba Juma na watu wengine, kwa maana kwa sasa hivi tunaona utofauti sana.
Utofauti wa Baba Juma na watu wengine. Baba Juma cha kwanza yeye anapenda watu. Ukiona kwenye walevi utamuona, ukiingia kwenye wafumu utamuona, ukiingia kwenye watoto utamuona, ukiingia kwenye wamama utamuona, hata fasi yoyote ile kwenye kwa sherehe yoyote ile lazima umkute yeye Baba Juma yuko pale. Na ndio maana watu wengi wanasema Baba Juma si mtu wa maombi, wala Baba Juma ni mfumo, Baba Juma ni hivi na hivi.
Ndio.
Lakini Yesu hakukuja kwa ajili ya wale watu waliookoka. Alikuja kwa ajili ya wamalaya, na wamalaya watatangulia mbinguni kufika.
Ndio.
Utajua mtu ni muombaji lakini malaya sana. Utakuta mtu ni muombaji kumbe ni mlevi sana. Utakuta mtu ni mchungaji wa kanisa kumbe yeye ndio mlevi wa kweli.
Ndio.
Lakini kufika kanisani anaambia watu, bwana, mwache dhambi, mwache kufanya hiki, kumbe yeye kile kitu anakifanya.
Ndio.
Unaona? Na pale pale nikaona hapana, kanisani nako yaani mambo sio mazuri. Ndio hivyo.
Asante sana. Labda na chochote cha kuambia watu ambao walikuwa wanakufikiria tofauti, kwa maana watu wengi wanakuwa na zile lugha kuwa ukisema eti mimi kwenye wafumu nipo nini, labda wanafikiri labda mshirikina kitu kama na hicho.
Sasa wale watu wenyewe wanawazia hivyo, waache akili kama hiyo. Basi wangemuita hata Yesu au mshirikina. Kwa maana Yesu alienda kuzimu akafungua waliokuwa kuzimu. Kwa maana yeye alikuwa mshirikina? Jibu hapana.
Ndio.
Alikuwa na nguvu za Mungu ndani yake, na ndio maana alifanya hivyo. Na Baba Juma nina nguvu za Mungu. Hivi bado ningali mlimani, hivi ningali mlimani, wakati nitashuka utasikia kambi itatikisika, mwanaume tena ameingia tena.
Itatikisika.
Hivyo watu wengine wanaona iko kwenye pombe, sijui wengine wanaona iko basi fulani kwenye mpira, hawajui kwenye nipo hivi.
Ndio.
Lakini siku moja utaona tu kambi itasema Baba Juma tena ameanza kazi. Ndio hivyo.
Ya, na tunaelewa before kidogo hapo nyuma Baba Juma alikuwa mtu ambaye alikuwa anawika sana, na umeahidi ya watu kuwa ukitoka milimani kitu kiena kimewaka hapa kwetu. Na tulipenda tuelewe kitu kimoja. Nyuma kidogo hapo ulikuwa ukiombea mtu na ukimaliza kuombea mtu unafanya ile ina maisha ishara gani?
Yaani ile kugusa vile, yaani mimi nilikuwa na imani. Yaani nikifanya hivi, na nakwambia imani yako imekuponya. Unaona, sio vile wakugusa mtu, sijui unajua unashika kwenye matiti, sijui kwenye mikono, sijui kwenye mapacha mwanamke, sijui hivi na hivi, hapana. Wale anashika shika wale wote tu anataka tu akusiguse mke wa mtu tu bure tu.
Anashika shika tu faida faida fulani.
Lakini mimi nilikuwa nasimama hivi na kuambia, ha, nenda nyumbani, na hapo hapo umepona.
Nenda nyumbani, imani yako imekuponya.
Laani hata wakati ya Yesu hakukuwa anagusa mtu. Yesu alikuwa anamwangalia hivi, imani yako imekuponya, uende nyumbani.
Ndio.
Ndio hivyo.
Lakini wengine sasa hivi tushakuwa
Sasa hivi ni kugusa kwamba laani nasikia mtu eti mapepo, kumbe vya bongo sio mapepo, analalamika, anagusa, anasikia nyege tu kwenye nyege hivi, anaanza
kweli kweli anagusa gusa huku nini, si vizuri kweli. Nyege nyege kweli.
nakufa vya bongo tu.
Pole sana.
Sawa.
Nakubali sana.
Ndio hivyo.
Mashabiki wa Alexander TV leo niliwaambia kitu kimoja kuwa leo kuna faili ambazo tunakuja kuzipakua kwa siku ya leo ambazo tuliziacha mezani na ndio leo tunazidi kuzifungua. Leo tunajua vitu vingi. Leo mzee ameachia vitu vingi na anasambua vitu vingi kupitia mambo yale ya maombi. Lakini pia napenda kuwajuza kuwa siku moja kama itakuwa ni kesho, kesho yake ni lazima tuunganishe Baba Juma na Mama Seti pamoja tuweze kudiscuss mawili matatu kuhusiana maombi, kuhusiana mababu zetu, kwa maana ni watu muhimu sana. La Labda na chochote tu cha kuambia mashabiki wa Alexander TV kama neno la mwisho.
Sawa. Neno langu la mwisho ni kuambia basi mimi ningeshukuru amwite Mama Seti tukae na nafasi moja ili tuongee mawili matatu.
Ndio.
Yaani mimi niko tayari muda wote yule. Hata Mama Seti aje amejipamba venyewe anapenda hivi venyewe nafanyaka navyo kazi. Mimi niko tayari kukaa na yeye tu tuongee, tufanye mazungumzo na yeye.
Ndio.
Kwanza nimeshukuru sana kuniambia neno kama hiyo. Na majina yangu yenyewe naitwa kwa siku za leo Abe Mainga, Abe Turabo mwa nyumba, alias Kimbia Bodi. Mama ale henda kazini ukasukue maiti. Ndio majina yangu hiyo.
Ingependeza sana tena urudilie watu wapate kuburudika kidogo. Kwa majina yako tena.
Majina yangu naitwa Abe Mainga, Abe Turabo mwa nyumba, alias Kimbia Bodi. Mama ale nenda ukasukue maiti kazini huko.
Mama le nenda ukasukue maiti kazini.
Kazini huko.
Asante sana mzee wangu. Lakini pia kuna kipindi ambacho tulifanikiwa kupiga nayo mastori na ukakuwa unajiita jina fulani hivi, SD tunakutafuta kwa hamu. Lakini leo sijasikia jina hilo, ni kwa sababu SD walikupigaga au aje hapo mzee?
Hiyo jina ilitoka na wakati hiyo, haipo tena hiyo.
Imeisha hiyo.
Imeisha hiyo.
Isha spy. Asante sana.
Ani SD washafia kwangu tukakaa kikao tukaimaliza hiyo.
Kamaliza. Asante sana. Ya, mimi naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Warundi wananiita Urasese Umurara, lakini pia wenzetu wa Romani Katolika ndo wananitaga Maria Sombe. Leo tulipiga mastori na Baba Juma, tuliburudika, tukafurahi, tukaenjoy. Ukipenda kupata vitu vizuri basi zingatia brand hii hapa, Alexander TV. Ya, nyuma kamera niko na picha na sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.